Leo nipo katika wilaya ya Ulanga na huku nimefika na mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela, ambapo amewataka wafanyabiashara wote wa madini ambao wapo katika mkoa wake huu wa Morogoro kuhakikisha kuwa wanalipa kodi kwa serikali, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa wanazisaidia jamii ambazo zinazunguka katika maeneo ambayo wanafanyia shughuli zao za madini. Akiwa katika ziara yake hii wilayani Ulanga, amepata fursa ya kutembelea katika mgodi wa Ruby International ambao unamilikiwa na mbunge wa jimbo hili la Ulanga na kujionea namna ambavyo shughuli mbalimbali za uchimbaji wa madini zinafanyika.
Kwa wale ambao watakuwa wanakwepa sheria, wanataka kutorosha madini, hao watapata hasara kwa sababu watanyang'anywa madini, ikiwa ni pamoja na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Kwa hakuna sababu ya kwa nini ukwepe kuja kuuza kwenye soko la madini. Kwa ni vizuri mkaja kununua soko la madini, na dealers wako wengi, mpaka wengine kutoka nchi za nje wako hapa wamejazana kama mnavyoona. Wote hawa na Watanzania, kama mnavyoona hapa wamepiga gold za sasa kabisa zinang'aa vizuri. Kwa hiyo tunawaomba sana kwamba mje mfanye biashara hapa, na hakuna sababu ya kukwepa kwepa, kwa sababu Tanzania ni nchi ya amani. Usipomuuzia huyu utamuuzia huyu, akikupa hela kidogo utaenda kwa mwingine atakupa hela nyingi zaidi, na ukimaliza pale unakatiwa kodi yako, kodi ya TRA, wanakuja hapa wanachukua hela yao, biashara imeisha, unaondoka na hela zako.
Akiwa hapa, mkuu wa mkoa amempongeza mbunge huyu ambaye pia ni mmiliki wa mgodi huu kwa kupata tuzo ya mlipa kodi bora katika sekta ya madini.
Jumla ya kiwango cha pesa kinachozunguka kwenye biashara ya kununua na kuuza madini ni zaidi ya milioni 500 kila mwezi. Kwa maana hiyo ni karibia bilioni 6 inayokwenda kwa wachimbaji wadogo wadogo katika biashara ya madini katika wilaya yetu ya Ulanga. Na nimefarijika jana nimetembelea mgodi wa Mheshimiwa mbunge ambaye pia ni ndo mkubwa wa, ni director wa Ruby International, na kujionea uchimbaji unaoendelea, tena uchimbaji wa kisasa kabisa, na anajitahidi kuboresha mazingira ya mahala salama pa kazi. Sikushangaa hata Mheshimiwa mbunge kupata cheti cha ubora kuhakikisha kwamba anakuwa miongoni mwa waliofanya vizuri na kuwa wa kwanza katika ulipaji kodi katika taifa letu. Ni wasihi sana wote wanaofanya biashara kwamba serikali ya Rais Samia ni serikali ya haki. Serikali inaongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni serikali isiyotaka watu wanyanyasike. Kwa nakushukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri unayofanya, lakini pia namshukuru dealers.
Wananchi wa jimbo la Ulanga wanafaidika sana kwa sababu wengi ambao ni mwajiri pale wanatokea mkoa wa Morogoro na wengi wengine wanatoka nje ya mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo hauwanufaishi tu wana Ulanga, lakini wananufaisha pia na watu wengine kutoka nje ya Morogoro. Kwa hiyo huduma zinazotoka pale au kazi inayofanyika pale ni kazi ambayo inawanufaisha wana Ulanga wote, kwa sababu ukija kuangalia mgodi ule una watu wengi zaidi ya 300. Watu wale wanatakiwa wale, watu wale wanatakiwa wapate vifaa vya kazi, wanatakiwa wapate safety, wanatakiwa wahudumiwe kwamba wanatibiwa. Kwa ina maana mzunguko wa pesa unawanufaisha wananchi wote wa Ulanga, sio tu wale walioajiriwa pale.
Kwenye swala la kuchangia maendeleo,
Kwenye swala la kuchangia maendeleo, sisi tuna utaratibu wetu ambako kila mwaka huwa tumejipanga kwa ajili ya kufanya Ruby Day, maana Ruby International Day, ambako mwaka huu tutaifanya tarehe 4 mwezi wa 4. Na katika vitu ambavyo tunaenda kuvifanya, cha kwanza kabisa tutakuwa tunatembelea kwenye mahospitali, magereza kwa ajili ya kutoa misaada kwa watoto yatima, lakini pia tutakuwa na siku maalum kwa ajili ya upandaji wa miti, kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Lakini pia bado tunajipanga kwa ajili ya SSR, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mwaka tuwe tunajitoa kwa ajili ya kujenga kama ni darasa au kwa ajili ya kujenga kama zahanati katika jimbo letu.
Karibu.
Naitwa Robert Eric, ni afisa migodi mkazi Mahenge. Ni kwamba kwa sasa hivi tunaangalia tu transactions zinazoendelea katika soko letu hapa. Utakuta kwa mwezi unaweza ukajikuta una milioni kama 500 hivi ambazo zimepita kati ya wanunuzi na wauzaji. Hilo ni swala ambalo linaongeza tija kubwa sana kwa wananchi wa Mahenge hapa.
Kwa majina naitwa Edson William Soli, ndiyo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ulanga. Mimi nishukuru tu toka niingie mwaka 2020 hii biashara madini imeanza kupanda thamani katika halmashauri yetu, na utakuta kwamba sasa hivi tuna wageni wengi, wananchi hapa wanafaidika kwa sababu asilimia 90 ya watu wanaofanya kazi huko migodini ni wazao wa maeneo haya.